Ah, brother, mimi niliambiwa inabidi uogee maziwa.
These people are stupid.
Akachukua ufutio akasema, Charles, inabidi ufute.
No way.
Ah, nikamwambia really? Nikamwambia really, unanifanya mimi hivi? Ah, nimenunua nyumba kule na wapangaji.
Ah, hongera sana. Hongera, oh bro, big up, oh, bro, big up, eh?
Thanks.
Big up for that.
Na mtaa kule, na mtaa. Na ndani kwenye CD kuna euro kama 600, zile 300,000 sijui za kibongo, mkaweka kwenye vitabu vya Bob Marley, vya Malcolm X, Che Guevara. Yule mzee alikuwa ananipagawisha kweli.
Anamfundisha mtoto racism.
Kwa hiyo anamfundisha mtoto hivyo, yeah.
Hmm?
Nikamwendea nikamwambia, Mister, sio vizuri unavyosema.
Mm.
Akakataa. Nikamwambia no, umesema, nimekusikia.
Mm.
I heard from the horse's mouth. I heard it.
Yes. Ah.
Nimekusikia na nimeprove, na mimi nafanya kazi hapa, sikusingizii, wewe ni mteja wangu, siwezi kukufukuza, wewe ni mteja, mteja ni mfalme.
Wow. Mm. Very true.
Basi akaanza, si unajua ukiwaambia watu ukweli wako tofauti na sisi, unawaingia wanabadilika rangi, wanatoka na jasho, hawatokagi jasho kama mijusi, lakini ukiwaambia ukweli jasho linatoka.
Eh, sawa sawa. Eh, eh, eh. Wanaanza kutoka.
Basi mwisho wa siku akasema aka agree na mama naye akaja akasema kuna nini huyo mkewe.
Mm.
Nikamwambia bwana, mmeo akasema hivi na hivi. Mama alirefuse akamwambia usinifuate. Akaondoka na njia yake huko huko zoo, akaenda kuangalia kwenye upande mwingine wa buffalo.
Eh,
Mzee akabaki hapo hapo kwenye gorilla, akaenda sehemu nyingine.
eh.
Basi ikaishia hivyo.
Ikaisha.
Haijapita wiki, yani ni vitu nakutana navyo kila wakati.
Mm. No way.
Vipo vipo, lakini tumevibadilisha. Wakati mimi naingia hiyo nchi hamna polisi mweusi, lakini sasa hivi tuna polisi wengi weusi.
Kwa sababu wow.
Wakati naingia hiyo nchi hamna driver wa mabasi labda mweusi, tunao wengi.
Mabasi.
Hakuna sijui kama zoo mtu mweusi tunao hapo zoo kwenye, ukimkuta sijui waiter sijui anafanya kazi kama ni mtu mweusi, wewe sio utawekwa keshi au kusevia wageni.
Mm. Mm-hmm. Yes. Eh. Mm-mm.
Usevia wageni chakula wali ubadilishe rangi uwe mweusi, kaa huko.
No, Sonyo.
Ah, brother, mimi niliambiwa inabidi uogee maziwa.
These people are stupid.
Really stupid.
This is melanin. This is gold.
This is gold man. Na kuna mmoja koliga wangu kabisa, na bado anafanya kazi hapo.
Eh.
Wa kwanza alifukuzwa, mwingine akafukuzwa kwa ajili ya rangi yangu, mwingine akafukuzwa.
Alikushika. Ehe. Ehe. Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyo mwingine alivyokuja hana hata muda, akasema from nowhere, tumekaa tumemaliza kazi, tuko mezani mbele ya yeye, akaona ni funny. Unajua hawa watu sometimes wanachukulia jokes hata ya ukweli ni funny kwao.
Mm.
Akachukua ufutio akasema, Charles, inabidi ufute.
No way.
Ah, nikamwambia really?
Ah, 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 ah.
Nikamwambia really, unanifanya mimi hivi?
Ah, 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 ah.
Muda ulikuwa umeisha wa kutick out, tulikuwa tunatoka.
Ah.
Nikamwacha kiporo. Kesho yake nikamuita pembeni, nikaanza kumpa darasa.
Oh.
Niliongea naye masaa 3, alilia, alikuwa mwekundu kote, mtu mzima, jitu kubwa. Nilimpa ukweli wote, alafu sio aggressive, nikamwelewesha tu, alafu nikamwambia kwamba je, mimi naweza kufanya hivyo kweli?
Mm-mm. Una
Mimi nina watoto nusu mzungu nusu Mswahili.
nije kuambia nikupake hiyo rangi nyeusi sasa na wewe uwe mweusi.
Akasema alichokuwa anakataa, anasema hicho sio ubaguzi. Charles, hiyo sio ubaguzi. Nikamwambia it's not racism. Go to ask your wife, go to ask someone. Afu mimi nimeongea tu na wewe, nataka nikufahamisha kwamba mimi niko serious. This issue is going to coordinator, it's going to the trust personal.
Mm.
Kuna trust person ambayo unaweza kumwambia mambo yako binafsi.
Mm. Sawa sawa.
Alafu it's going to manager, it will go to HR and it will go to big boss.
Mm. Mm.
I will go myself. And I did that. At the same time, I protect him. I say, he did this, he did that. I want only to prove. Aseme kwamba kwa sababu yeye anasema sio ubaguzi. Kwanza aseme alinifanyia hivyo na kwa nini, afu huo kweli sio ubaguzi.
Mm. Mm-hmm.
Wote waliprove ni ubaguzi. Manager alikuwa kachoka, na afu ni mtu aliyeajiriwa hata wiki haipiti.
Lakini hana elimu.
Yani Ushenzi.
Unajua kuna primitive, kuna mtu alikuja, actually Chacha alikuja akasema, aliwafuata hapo darasani wanafunzi akasema, msiogope wazungu, kuna wazungu wajinga, hawana akili, ni wapuuzi, waonevu.
Primitive, primitive. Unajua watu tuna msiogope wajinga tu kabisa. Alafu sisi uweze amini, hata huko ukifanya nao kazi unajiona how intelligent you are.
Ndio kitu Chacha alisema.
Alafu nitakwambia kitu kimoja ni kwamba ukiona umeenda nchi kama ile, unafanya kazi fulani, uko na watu fulani, unajiuliza huyu mtu kwa nini amezaliwa hapa hajapata nafasi ya kuwa mtu fulani?
Ndio kaka. Ndio. Mtu mkubwa.
Ndio unakuja kuona kwamba mental wengi wao hawako sawa, yeah.
Hawako smart.
Wengi wao hawako sawa, sema wako enabled, wamewezeshwa, wamezaliwa wanajua hii peni, wamezaliwa wanajua hii, wanajua nini.
System zipo eh.
Kwa hiyo sisi kwetu huko tumezaliwa huku jango, kwa hiyo vitu vingi tunaona technology ni vigeni, ndio ushamba wetu.
Na pia kuna ile colonial mindset na colonial brainwashing ya kwamba cheupe ni kizuri, cheusi ni kibaya.
Yeah, brainwash, yeah, kitu kama hicho
Kwa sababu kitu ambacho nimependa hapa, Brother Sonyo, ulichoongea before we lose it ni kwamba you were a revolutionary like Martin Luther King, like Malcolm X.
ndio. Yeah,
You were trying to show them you are proud of being African and you deserve to be where you are.
that's true, that's true. And this is what I teach also my children.
Yes.
They proud they are Tanzania,
Very important.
but also they protect their mom. Our mom, she's Belgium. That's why we have this mix.
Okay. Very true.
So this is a good combination.
Kwa sababu unajua at the end of the day we are all human beings.
We are all human beings.
Na kuna wazuri, kuna wazungu wazuri na wazungu wabaya, na pia kuna watu weusi wazuri, weusi wabaya.
Kabisa. Na watu weusi wabaya. Yeah.
Sasa tumeongelea changamoto za maisha ya Ulaya.
Ndio, ndio.
Faida ya maisha ya Ulaya ikoje? Hospitali ni kama huku, wanasema wengine ni free healthcare na vitu kama hivyo.
Faida mimi niliyoiona kusema kweli, kwanza ukija kwenye upande wangu wa kazi, sina cha kujutia.
Yeah.
Mshahara mzuri, nimenunua nyumba kule na wapangaji.
Sawa sawa. Ah, hongera sana. Hongera, oh bro, big up, oh, bro, big up, eh?
Thanks.
Big up for that.
Na mtaa kule, na mtaa na nimeandika kabisa hakuna matata juu wakipita.
Wow.
Kwa hiyo apartment tano nakodisha, na hawa wakilipa ndio wananilipia mimi deni, kwa sababu wakati nanunua ile nyumba sikuwa na mortgage kubwa, sikuwa na mortgage ndogo.
Wow. Wow. Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo nikachukua mkopo kwa ajili ya kazi yangu ilinilinda, na ile nyumba sasa hivi na miaka 10.
Sawa sawa. Hongera sana.
Kwa hiyo ndani ya miaka 7 inayokuja mpaka 10 ile itakuwa ya kwangu moja kwa moja, moja kwa moja.
Ndio, ndio. Moja kwa moja, na unaweza ukawaachia vijana wako sasa.
Na nilinunua almost 200, lakini sasa hivi nikisema niipige brother, inafika hata 400 500.
Wow. Acha bana, 400 euros.
Yeah. 400 euro.
Wow.
Yeah. 400,000 euro.
400,000. My G, you are rich man. That is big man. Kwa sababu tunamuongelea Sonyo yule.
Ndio maana mtu anakuangalia, huyu kwa miaka 16 Ulaya amefanya nini? Ukishaona huna trust kwa vitu fulani. Siwezi labda nikanunua msumari mtu kunisimamia kufanya hivi zigizaga, niingie pressure au uanzishe kampuni ma TRA wakuumie.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Nikaona nikusanye grupu yangu, unakuja unampa mwana anapata chake, Tanzania nayo inapata hela ya National Park, umeletea hela nchini, umeona?
Kazi zinaenda. Of course. Yes.
Alafu mwisho wa siku ni kwamba ukijiongeza hata kununua mapori, nikanunua mapori tu, mimi nikakusanya mapori ardhi brother, ardhi nilipokuwa naona sehemu napahitaji brother, niko nacheza pembeni ya National Park.
Ndio. Wow. Wow.
Kwa hiyo hapo kuna kwanza kuna sehemu wanaita Wamimbiki, sijui kama unapajua.
Hamna maana. Hapana.
Wamimbiki ni very important place. Kama hii migratory unavyofahamu, wanakwambia mwalimu alikuwa anatuambia hii migration ilikuwa inaanza huko Kenya inaenda mpaka Selous, lakini walikuwa waendi hao wa northern hawaendi Selous, wanakutana hapo Mikumi na Saadani.
Yes. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wale wanyama wa Saadani hawazaliwi Saadani, ule mto Wami umetokea umepita mpaka huko pembeni ya Mikumi.
Sawa sawa.
Pale katikati kuna sehemu wanapaita JKT Kihangaiko, wanajeshi wanafanyia mazoezi, afu kwa ndani kuna limsitu kubwa, huko ndo hapo sable antelope wa kutosha, kunaitwa Wamimbiki, ni protected area ambayo sasa hivi wanataka kuigeuza kuwa nayo part ya Saadani.
Sawa sawa. Acha bana. Ah, okay.
Hiyo Wamimbiki ukigogo utaona brother, ni very important place, wanakwambia ni forgotten link of pool breeding.
Cool.
Pool breeding.
Breeding.
What they come to mix the genes or genes breeding. Well, genes breeding from the gene from northern na wale gene from Selous Kwa sababu wanyama wa Selous wale wakimigrate kipindi hicho walikuwa wanaenda mpaka Mozambiki, wanarudi tena wanakutana hapo Wamimbiki.
Yes, yes. Wow.
Kwa hiyo wanabadilishana vizazi.
Zile genes,
Sasa hivi tumeblock migration corridor, hawawezi kupita, binadamu population imekuwa kubwa, na wale wa Selous nao hawaendi huko.
kwa sababu ya binadamu Yes.
Kwa hiyo ile sehemu nilipata tu information kutoka kwa dokta wangu pale zoo, akaniambia, "Sonyo, nilifanya miaka 70, nilifanya ripoti kwenye hii sehemu hapa inaitwa Wamimbiki, ni nzuri, ukipata sehemu chukua hapa." Alafu akaniambia kuna technique hapa zoo wanatoaga kila mwaka zaidi ya euro 80,000
Ah, kama grants au kama Okay.
grants kwa conservation. Kwa hiyo ile sehemu ukigeuza labda ukaweka wildlife conservation education, unaweza ukaipata hiyo hela ukiandika proposal nzuri.
Wow. Mchongo.
Ndio maana mama hapo tunamhitaji, nitamhitaji Zoba naye tuandae proposal moja nzuri brother.
Ah. Wow. Nzito.
Yeah. Baadaye tukipata vitu hivyo, mwalimu anaweza kutumia hata hizi sehemu kama practical field, anakaa kule wiki.
Sehemu ya kufundishia. Yeah. Yes. Na nilikuwa na dada mmoja hapa ananiambia wenzetu South Africa wao kila lodge ina game reserve yake.
Ndio umeona sasa? Yeah.
Inao sehemu ambapo kuna viwanyama vichache vichache ambao pia kuna sehemu ya kulala, watu wanakuja wanajifunza, lakini pia wako na wanyama pale.
Ndio. Yeah, there. Ndio.
Kwa hiyo ni namna nzuri ya kuangalia the future of tourism and how we can bring more investment.
For sure.
Na kama serikali yetu saizi iko kwenye kuinvest sana kwenye utalii, sasa tuna aim ya kufikisha 5 million tourists a year. Saizi tuko somewhere around 2.
Yeah.
Wewe unadhania kama mdau ni sehemu gani ambazo tunabidi tu improve ili tuweze kusustain hilo wimbi la hawa wageni wote wanao?
Ndio. Kweli mimi kinaniuma sana. Ndio, Morocco ni nchi ambayo inaongoza Afrika, Egypt na South Africa na sehemu nyingine kwa watalii. Sawa, mandhari ni mazuri, chakula kizuri, wale jamaa wako trained kama wazungu fulani na ni Wafaransa na koloni limewabeba.
Ni kweli, yes. Yes.
Kwa hiyo hivyo vitu walikuwa wamewezeshwa kama vile Kenya, ndugu zetu.
Kabisa.
Sisi tuliwatimua hapa, kwa hiyo tumejijenga na hiyo ni faida kwetu, ndio maana hatujaingiliwa na ndio maana tunazicontrol paki zetu.
Kabisa, yeah. Kubwa sana. We own everything. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio tuna namba ya wachache watalii, lakini kama mama hivi alivyofanya hiyo kutangaza hiyo filamu Royal Tour, sisi maambasada ambao tuko huko tunafanya hizo shughuli za kila brother, everything when every day when I move from my door, when I come inside to my door, I speak about tourism.
Yes, yes. Yes. Wow.
I speak Tanzania.
Wow.
Apart from their story and so on, even to the bus, I'll make sure I do something about Tanzania.
But Tanzania.
Na t-shirt zangu ukiniangalia nini, mara nyingi nikivaa nguo zao ni mara moja moja, lakini mara nyingi mimi karibu Afrika, Zanzibar kuna matata.
Wow.
Hiyo nayo ndio njia na wenzetu wengi ambao wako kule wana aibu. Mtu mwingine amesoma tourism lakini amkeni jamani.
Kweli.
Azizi, don't let me down.
Very true, yeah.
Wewe ni ambasada huko, unatakiwa uwakusanye, na tunaanza na hawa mashemeji zetu, mawifi, mababa wakwe, wakimalizika hao marafiki zao hao, mimi nimeshawamaliza.
Yeah. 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 Zao, sante.
Sasa hivi niko kwa colleague na colleague wangu mimi nimelenga soko muhimu.
Colleagues zao.
Mimi sijapenda kufanya kazi zoo Ulaya kwa ajili, nimependa pale kwa ajili niwe connected na hii nature land, yeah, nature lovers wenzangu.
Nature lovers wenzako.
Alafu ile ni target. Animal care hawaishagi, wapogo na wanasomaga na wanapenda Afrika, watakuja.
Milele. Very true, yes.
Kwa hiyo kile ni kitengo changu sustainably
Watakuja wengi. For the future.
for the future, watakuja.
You know kwamba hapa nimeweka mtego wangu. Na hata wale wazungu wanaoingia pale wanatamani.
Na ninavyokuambia hapa, next year tayari na group limejaa, nakwambia.
Amna bana bro. Ah, hongera sana.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kama ulivyosema hapo, kuna diaspora, kuna watu wengi ambao wametoka Tanzania ambao wanaweza wakawa ndo connection kubwa kama ma travel agent wa kule, kwa sababu wana ndugu zao huku, kwamba ukakusanya magroup ukaja nao, hata kama hutaki kuja nayo, mtafute ndugu yako wa huku mpe.
ndio kabisa kabisa. Jioni nitakupa, nitashare nao trick moja.
Ndio.
Guys, listen to me how I enter in the industry in Belgium.
Yes. Wape somo. Yes. Yes.
Kuna hizi tourism trade fair zinakuja kila mwaka.
Yes.
Kwa mfano Belgium kuna Brussels Trade Fair ambayo tourism ile ambayo kila mwaka ni mwezi wa pili, wiki ya kwanza siku 4.
Of course. Sawa sawa.
Kwa hiyo Tanzania wanakuja pale Tanzania Tourist Board. Kwa hiyo mimi nikaandika barua, andika barua popote ulipo, andika barua, jieleze wewe ni nani.
Yes.
Na unaweza kujitolea ukasimama kwenye stendi ya Tanzania Tourist Board au baadhi ya watu wanaokuja kutangaza kampuni zao, kwa sababu wazungu wengine utakuta hawajui Kiingereza au wanajua lakini confidence ile.
Sawa sawa.
Lakini ukiwa na mtu wa pale anajua changamchangam zao, atakuwepo connect na hawa watu, na wewe mwenyewe ndio sehemu ya kupatia watu
Hawana. Wewe ni asset kwa TTB.
kwa TTB kule kule
Wewe ndio unachosema. Yule aliyokuwa Ufaransa ni asset kwa TTB Ufaransa.
kule kabisa,
Azizi aliyokuwa Canada ni asset kwa TTB Canada.
asset TTB kabisa.
Kwa sababu wale anahitaji mtu.
Kwa hiyo wewe cheza na ubalozi, ongea na balozi, mwambie wewe ni nani na unataka kuisaidia nini nchi yako. Utakapokuwa na kitu kama hicho, au balozini wana shughuli kama zile, nenda wakupe nafasi, wakupe meza, wana makabrasha, mwaga vitu, unamaliza, uza kabisa kabisa, brother.
Ndio. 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 Kwisha. Uza. Si nchi yako unaijua, Kiswahili unakijua, na hizo lugha zao na maisha yao unayajua.
Mimi kuna mtu aliniambia, bwana wazungu bwana wagumu sana kumleta huku bwana mgeni huku ni sawa sana kumvua mwanamke chupi, yani ni ngumu sana, yani wagumu huwezi. Nikamwambia usichoke, endelea, kwa sababu brother, hata mimi hao wageni naokuja nao mwezi wa 9 nimeanza nao mwaka jana mwezi wa 10, sio wa leo.
Don't give up. So wa leo leo, kesho anaenda.
Yani naanza na general presentation about Tanzania. Where is Tanzania? What is Tanzania? Where is located? Political, economy, culture and so on. Unavunja, wanakuwa na shauku, unawaambia presentation ya pili, unakuwa umeshawateka hisia, unajua yule wangu yule huyu aliniambia na expectation.
Wangu.
Group linapungua, labda mara ya kwanza alikuwa 15, mara ya pili 10. Wakifikia kwenye kile kipindi, unakuja kwenye presentation ya pili, jamani, expectation zenu ni nini? Unachanganya expectation zao na zako, unaunga combination. Kwa mfano mimi trip zangu nikija Tanzania nawaambia kabisa kwamba one week Tanzania is not enough.
Very true.
Umefly for 2 days and then you come here one week. What is that?
But it's not enough.
Huwezi kuitendea haki nchi.
Yes.
Njoo uone vitu. Kwa hiyo minimum ndio hawana likizo nyingi, 20 siku ngapi? Kwa hiyo trip zangu mara nyingi mimi ni siku 21 plus Zanzibar. Kwa hiyo Serengeti labda, I mean safari 10 days, culture tourism labda 3 days, nitapiga Mto wa Mbu, nitapiga labda Magoroto au nitapiga Lushoto na sehemu nyingine, alafu unakuja unamalizia Zanzibar kwa beach and holiday.
Okay. Yes. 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 Wow.
Na make sure Zanzibar they have enough time.
Yes.
So, unaelewa amphibia unahitaji muda kidogo.
Wanahitaji jua. Nimependa sana kwa sababu unajua bro, wewe sio mchoyo na umefungua sana hapo kitu, na wazo moja limekuja.
Yeah. Ndio.
Kuna challenge tunaifanya hapa chuoni inaitwa Safari Games, ambayo tunawa inspire vijana kufanya public speaking na kuweza kuelezea kama ulivyosema kwamba ukiwa na ule uwezo wa public speak, kuelezea kitu chako, usiwe na aibu, inakutoa.
Ndio. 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 Yeah. Wa kuelezea, yeah. Usione aibu. Yeah.
Nitakushirikisha kwenye hilo.
Kabisa, kabisa.
Sasa tumeongelea utalii wa wewe kuleta wageni kutoka kule kuja nao.
Ndio.
Hii kazi lazima ina changamoto yake, kama zile kazi za zoo zilivyokuwa na changamoto, lazima na huku kuna changamoto.
Kabisa, nyingi. Yeah.
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo wakati unakuja na wageni wametoka nchini kwao unawaleta huku kwa wabongo?
Ndio. Changamoto kaka tunazokutana ni kubwa. Kuna kwanza kuna envies, kuna grudge. Watu wana grudge, wana jealous.
Kweli.
Na jealous ni hulka ya mwanadamu.
Yes.
Kila mwanadamu ana jealous.
Very true.
Na hicho ni normal. Na wanyama nao wana competition hizo.
Very true, yeah.
Kwa hiyo inabidi tuishi kwa akili na tushirikiana na wale ambao wako tayari kushirikiana.
Very good.
Lakini kuna wengine ni wagumu kuwatambua. Unakuta ni mtu wako unajua, na umeachana naye miaka kadhaa iliyopita, na mambo labda yamebadilika, yeye ni system au huwezi jua yuko vipi.
Ndugu kabisa. Yuko kwenye system, huwezi jua eh.
Kwa hiyo nilipata changamoto na wageni wangu walikuwa mashahidi.
Mm. Mm.
Kusema kweli nilijikuta nauzwa sehemu
Mm.
na huyo jamaa akataka awafosi wageni wangu watoe zaidi ya milioni 6 kwa ajili niliwekewa ganda la risasi kwenye pochi yangu.
Mm, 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 mm. Na Mtanzania mwenzako anakuharibia hiyo kazi.
Mtanzania mwenzangu, huyo Mtanzania nimempa safari ya siku 13, sijaomba hata ganji, sijaomba hata kamisheni, 200 200 200 mara 13, na nina washikaji ambao wanaweza kunipa gari kwa 120.
Mm, mm. Unajua kabisa.
Yeah, 120 including mafuta.
Na mnafanya kazi ikaisha vizuri.
Lakini unaona Naenda kwa huyu.
Why not? Huyu ni ndugu.
Lakini mwisho wa siku huyo ndio anakutenga. Hujasimamishwa sijui Kisongo, hamna beria. Kwanza tukiwa na gari zetu zile hatusimamishwaje.
Hatusimamishwagi. Wanaelewa wanafanya kazi.
Nikaambiwa tu rasta, sogea pembeni. Nashangaa tena na confidence, sijui kinachoendelea kwenye pochi yangu, kitu kinatoka.
Hujui yeah.
Alafu mtu katulie.
Anifanya elewi bro.
Hadi wageni wenyewe wakaniambia huyu ni huyu, kwa sababu kesho si ndo anatuacha. Mbona huku hatujakamatwa? Mbona huku hatujasachiwa? Kwa nini?
Alafu bro, wewe umetoka nje ya nchi, unaingiaje na silaha?
Ya kabisa kabisa, nifanye hivi vipi?
Na wewe ni mtu wa amani, peaceful.
Kwa nini niingie hivi?
Kwa nini? Na wewe kwa sababu wewe ulivyokuja
Alafu ananiambia lile limeua mtu juzi, kwa hiyo nikitaka nichomoke, brother, nilishapigwa hivi mbele ya wageni, nikaenda kwenye Land Cruiser kabisa.
sasa bro, unaua, unaharibu kazi,
Ndio huyo jamaa alitaka aniulie kazi.
akuharibie kazi.
Sema hawa wageni hakujua mimi nimetoka nao wapi, nimewasuka vipi.
Umewasuka muda gani?
Yaani wakija hapa mimi wageni wangu naweza niwaache huko, wewe usichukue. Izoba katufundisha kazi.
Kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunapiga kazi moja ya brother Amos, sijui kama unamfahamu, akasema mmoja mbele mmoja nyuma, hapo Clock Tower wataiba.
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuko na group la watu wengi, kwa hiyo yani mmoja mbele mmoja nyuma mmoja pembeni, yaani kwamba mnawachunga wageni.
Kabisa. Kabisa,
Lakini kitu nimependa kwako kwamba wewe uogopi, kwa sababu hawa wageni unavyokuja nao wanakujua wewe hata zaidi yetu sisi.
Ndio, ndio.
Umekaa nao, unawasuka mwaka mzima, wanaona so you is not violent.
Ndio, ndio. Kabisa. Na wageuza, unajua wageni wana weakness wanapokuja huku, na ndio maana wana siri kubwa ninayotaka kuambia diaspora, wageni wanawahitaji nyie, kwa sababu wakija na mtu mmoja kwa moja kutoka kule wanakuwa na confidence, na unakuwa umeshaanza kuwafundisha Swahili lesson basic, sijui chooni wapi nini nini, hivi vitu vinawajenga confidence.
Ni kweli
Alafu mimi wageni wangu I turn them not to be, I make them not to be tourist, but I turn them to be traveler.
Traveler.
So they feel at home.
Kwamba wewe uko hapa kuna sababu.
Yeah, they are traveler. Okay, they are tourists, but they don't have this culture shock of tourists.
Relax. Worry, worry. Yeah.
No, they are traveler. They walk tall. They walk free.
Kwa sababu nimependa.
Na wageni naoenda nao mara nyingi, katika mmoja au wawili watageuza tena mwakani.
Wow.
Kila wakati ninavyofanya inatokeaga hivyo, na wanaleta wenzao.
Na wanaleta wenzao. Kwa sababu hiko ndo kitu nimependa hapo ulichowafundisha vijana wetu wanaoangalia ni kwamba if you build trust with people, people will always bring business.
Yeah, for sure.
Na hata tunawafundisha hapa vijana kwenye masuala ya professionalism kwamba rudisha change, mgeni kakutuma hata kama ni jero, be honest.
Yeah. Be honest. Yeah, na usimzidishie bei.
Usicheze michezo ya ajabu hiyo.
Kuna watu wana tabia ya kwenda dukani, mgeni anataka t-shirt. Wewe ni tour guide jamani, ukifanya hivyo flycatcher afanye nini? You have knowledge, skills and attitude.
Ni kweli. Very true. Very true.
And then you go there, unaminya muuza duka, mwambie 10,000, mwambie 5,000 upate. Mimi naweza nikakupa mfano kaka John, Mr. President na wengine walionichangia mimi kwenda Mweka, na Mwalimu Izoba aliniandikia barua yangu ya kusoma kwenye hiyo kipindi cha Funrise.
Wow.
Namshukuru sana, naye amechangia mambo mengi sana mimi kufika Mweka baada ya hapo.
Wow. Wow.
Basi na safari yangu mwingine ya Mweka ilianzia hapa jamani, hapa kuna mambo yote yeah. Kwa hiyo Mweka niliipatia hapa. Sasa kusema kweli, point yangu ilikuwa
Tulikuwa tunaongelea masuala ya kuto kuongezea wageni bei au kuto kuwapiga cha juu.
kwamba huyo nilikutana na Mr. President. Nilivyokutana mara kwanza akanikubali sana na wageni wengine. Nimechoka matako ya nyoka brother, sina kitu. Jamaa anaondoka siku natarajia labda nitapata kitu fulani, lakini kwa kufundishwa zile tabia na nidhamu nikawa nimeshajua kwamba be patient, nikanyamaza kimya.
Sio kitu cha kuomba cha kulazimisha, yeah.
Jamaa aliondoka na hela zote mpaka za kibongo, alichenji za kibongo, aliondoka na 600,000 za kibongo, hakunipa hata 100.
Hamna bana.
Na ni mtu alinifeel na alikuwa analia wakati tunaagana hivi, anaambia Chazi na kumisi, hakunipa hata 100.
Nikajua huu ni mtihani.
Anakupima, utaomba.
Esther alivyokuwepo hapa akarudi Belgium. Baada ya Esther kurudi, nikaletewa CD ndani zimewekwa ndani kwenye CD kuna euro kama 600, zile 300,000 sijui za kibongo, kaweka kwenye vitabu vya Bob Marley, vya Malcolm X, Che Guevara.
Aha. Ah.
Yule mzee alikuwa ananipagawisha kweli. Che Guevara, Malcolm X, sijui Martin Luther, Marcus Garvey, vyote hivyo ndani mule kapanga hela zote za kibongo.
Ah, ah. Wow.
Mimi na Irali, unamkumbuka Irali?
Namkumbuka ile hela.
Nafungua hii hela, sijaamini brother. Na wakati huo tulikuwa tunakaa kule kwa nani kule, wakati huo kule mzee baba mwenye nyumba ametukimbiza mimi na kila hatujalipa, tulikuwa tunaondoka asubuhi tunarudi jioni.
Nakumbuka kule
Unajua alikuja akafanyana yule mzee wa Kiarusha, aliondoa bawaba akaondoka na mlango, akasema nyesi hamtaki kunilipa, kaondoka mlango.
amuonekani. Mimi natoa mlango.
Tulipeleka hela, tulipeleka hela.
Acha. Ukasema alhamdulillah mzee wangu mara hizi hapa.
Alhamdulillah, yani blessing, yani kila kitu on time.
Bro.
And then from there, kwa hiyo patient ni kitu kimoja kikubwa jamani. Msibie mgeni, msichukue commission hizo ndogo ndogo, na hata ikiwezekana msaidie kupunguza hela. Afu wenzetu wana mtazamo kuliko wewe unavyofikiria.
Kweli. Anakuja kusaidia kesho kwenye kitu kikubwa.
Na sasa hivi usisahau kuna app zinatafsiri unachoongea.
Anakurekodi baadaye anakuja anatafsiri kila kitu.
Yaani
Usimtukane, usiongee ujinga.
usiharibu. Afu usiwe na tamaa, kwa sababu yule anayekusaidia siku zote anataka akupime. Huyu mtu ni sahihi kwangu.
Atanisogezaje?
Atakupa vipimo. Leo hii mzee amestaafu, wazee wamestaafu.
Wow. Wow.
Nikamwambia mama, mimi naenda Afrika ku vitu fulani, angalia na plani hii na hii amani kule, niweke eco tourism camp na vitu fulani hivi na hivi, lakini na vitu fulani ukiviona. Akaniambia nataka ni join kwenye trip yako.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo tupo naye hapo.
Wow. Mimi nimefurahi sana kwa sababu Mama Rita hata mwenyewe nilimfanyia interview juzi hapa na akaniambia she was a global tour guide, ameenda huko Peru, Southern America, Asia, wapi, and tumepata vitu vingi sana kutoka kwake.
Yeah. Yeah brother. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa wakati tunamalizia podcast yetu, tunapendaga kuuliza hili swali moja.
Ndio.
For a tourist watching this, why should they pack their bags and come to Tanzania and not go to any other place?
Yeah. Yeah, that's a good question, brother. For tourists who watching this all over the world, why you should come to Tanzania and not going in other place in the world?
Yes. Yes.
There is so many reasons to come in Tanzania.
Yes.
First, Tanzania, it's a home of cradle of mankind, as you know, historically.
Very true. Very historically.
If you are talking about Homo habilis, Homo sapiens, Homo habilis and Homo erectus, hapa ndipo walipoanzia jamani.
Yes. Homo erectus, yes. Very true.
Hapa, this is a place where the life of human being was started.
Very true.
So that is the first. And second, we have a lot of national parks than any other country.
Very true.
And third, Tanzania is a big country than most of the country in Africa also, and even in Europe.
Yes.
And apart from big, 45% of Tanzania is a conservation. Who one have got a country like that? Even Brazil have got it's a number one country in the world.
Yes, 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 yes.
They have a big population of the wildlife. They are small, small,
Places, yeah.
small, small places and small animals. They are not big, large animals like us.
Yes, yes. Wow.
But in Tanzania, we have large animals with a big national park.
Very true.
And then conservation is 45% of the land of Tanzania.
Very true.
It's a conservation, no man's land.
Wow. Wow. Yes.
Why you should not come in here?
Yes.
Beach, our beach, we have 1,500 kilometers of beach, long stretches from northern till south.
Wow. Wow. Yes, to the south. Very true.
We have islands, and not islands, guy, I will call it archipelago.
Yes.
Zanzibar archipelago. It's a chain of islands.
Yes. Very small little island, beautiful.
Very small little island, beautiful.
Yeah, yeah.
White sand, blue sky, blue ocean. This is what we need.
And tell them about Kilimanjaro. You've been a porter before.
And Kilimanjaro, of course, I've been a porter before.
Yeah.
And the good guide in Kilimanjaro started from the porter. So you will have experience and everything.
Very true. Yeah.
Last week was people from Belgium.
Yeah.
They came to make a documentary of To Meru Mountain and Kilimanjaro. The documentary is called Rucksack, yani backpack.
Wow, yes. Wow. Backpack.
Yeah.
Wow, that's nice.
Nitakutumia link hiyo.
You send me the link here.
So now Tanzania is it's hitting in Belgium.
All over. Yes, yes.
So Kilimanjaro also is one of the place. When you're talking about culture, this is not a country of tribalism.
Mm-mm.
We cut tribalism. This is Swahili nation. We speak the language of Africa, the first language of Africa.
Very true.
We are spoken with so many land, so many land.
Very true. Mm. Yes.
So if you come in here, it means you learn a lot about culture. We have Makonde people here from Mozambique also in Tanzania.
Very true. Yes.
We have Masai, we have Sukuma, we have Chaga.
Mm.
We have more than 130 tribes in Tanzania, and people are living together without conflict.
Mm.
I'll give you another example.
Mm.
My father was Muslim, my mom Christian.
Mm-hmm.
They stay together, they have children.
Mm.
We are here now, and hakuna matata.
Mm.
In another country, they will call me Kafiri.
Very true. Because and also a mother is a Christian, a father is Muslim, the son is a Rastafarian.
But in Tanzania, we never do that. Yeah. Yeah, Rastafarian. You see how it's going?
Beautiful. Eh? Nowhere else in the world you find such a combination.
No, you can't see that. Even in the moon, you will never see that.
Yes, you can see that. Mr. Sonyo, I am very grateful for this beautiful interview.
Yeah. Thank you, brother. Thank you, brother.
And
And perhaps maybe this is the first episode.
of course, I want one day to come to Antwerp and see where you are working, and we do a podcast there.
It will be coming. Yeah. Brother, you are welcome. Brother, come there and we can do broadcast there.
Yes,
I'll show you around. I'll introduce you where, and I'll bring you also behind the scene.
yes, yes. Very true.
So you'll get a time to touch a lion also.
Because we already have our brother there. Because we were also trying to push the youth, the young people, when they get their money, when they get a lot, try to travel.
Yeah. Yeah.
They say traveling is like therapy.
Yeah, for sure.
It helps you relax.
Yeah, for sure.
It opens your mind.
Travel is a good stuff. It's a really therapy, for sure.
Yes.
So if you travel, you get experience, you learn, you become broader in mind.
Exposure. Yes. Yes.
So traveling is a good stuff. And for those who diaspora living there, please guys, me, I'm still Tanzania.
Ni kweli. Yes.
For 16 years, I stay in Belgium.
Yes. Yes.
I feel I'm Tanzanian and I'm still Tanzanian.
Very true.
If you want also to change nationality, if there is advantage for you also, it's very good.
It's okay, yeah.
Yeah, but I can say as a Tanzanian over there, I feel proud, and also I'm proud of a year also coming with a group, and I don't pay extra money as a foreigner to my national park.
Mm-hmm. Mm. Yes, you are in Tanzania.
Yeah, I'm still Tanzania. So that is the advantage.
It's a very big advantage.
Yeah, yeah.
And I want to thank you, Mr. Sonyo. You've taught us a lot of things on this interview.
Thank you. Yeah.
And I'm sure to the ones who are watching, please make sure you subscribe, you follow our channel, and we will also link where you can find Mr.
Asante sana. Thank you, brother.
Sonyo on Instagram, Facebook, and all the other places. Thank you very much for watching. This is the Safari Podcast. Thank you. Thank you, Sonyo.
Thank you.
That was very nice.
Thank you, brother. Thank you.
That was very nice.
Thank you, brother. Thank you.